Mpaka sasa hivi tunavyozungumza, nyinyi wananchi nyinyi, tunataka tuambizane ukweli. Kama ni jambo la maombi ndio tunaanza kuongea sasa, si ndio? Mna haki ya kukaa kwenye hili shamba au hamna?
Kwa mujibu wa maelezo kutoka pande zote zinazovutana kutoa shamba hilo lenye ukubwa wa hekari 630, kiini cha mgogoro huo ni hatua ya wakazi wenyeji wa vijiji lililopo shamba hilo kuanza shughuli za kilimo katika ardhi hiyo pasi mawasiliano na makubaliano ya kisheria na mwekezaji EPK.
Mwekezaji huyu huyu EPK ndo kachukua kule Lyamungo. Mwekezaji huyu huyu ndo kachukua Silver Day. Naomba serikali itugee ili eneo, sisi vijana au wakulima ambao wazao wa hapa tuko tayari kulipa kodi serikalini.
Haya mashamba yameleta kero kubwa sana. Wananchi wakaona kwamba hawa vijana wakafyeka ule msitu wote ulikuwa hapa. Tukaona baada ya kuja kufyeka hawa wananchi wakafyeka kabisa, ndio wakaanza kuja sasa wanadai shamba, ndio wanadai shamba hapa.
Mwekezaji atuachie mwaka kwa sababu mwaka jana tulifeka msitu mkubwa sana. Hatukupata chochote, hali ya hewa, wanyama walikuwa wanakula yale mahindi yaliota yakaliwa, tukapata tabu sana.
Kwamba ilikuwa tuingie rasmi 2021 tarehe 1 mwezi wa kwanza. Kwa tunakuja tukakutana na mgogoro tukasimama. Sisi ni watu ambao tunapenda kushirikiana na wananchi, na ambako kuna mgogoro tunapenda mgogoro utatuliwe ndio uwekezaji uendelee, kwa sababu wananchi ambao tutafanya nao kazi ni nyinyi ambao mko mbele yetu.
Pasi kumumunya maneno, mkuu wa wilaya Hai Lengai Ole Sabaya akatoa msimamo wa serikali.
Mmeenda mkasafisha ardhi yenye hati, haifanyi shamba kuwa la kwenu. Lakini mjadala wa hekima ni kusema hawa watu wametaabika, hawa ni wananchi wetu, tutawapa kipaumbele, watafute chakula alafu wapite hivi, hawa watu nao waendelee. Kitaka kurudi, rudini muombe vibarua na kazi kwa hawa watu, bado mtapata chakula. Tukubaliane in principle kwamba hawa Oktoba ndo mwisho. Sisi tuweke utaratibu wa serikali watoke.
Kutoka wilayani Hai mkoani Kilimanjaro, Doto Kadoshi, ATV saa 1.